Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wazazi ambao wana watoto wanaostahili kuchanjwa wakachanjwe. Wapo watu wenye propaganda mbalimbali, lakini mtu anaweza akajitokeza anadanganya umma, yeye hana hata mtoto wa kuchanja. Kwa hiyo haathiriki chochote. Tupeleke watoto wakachanjwe. Serikali, hakuna serikali ambayo inaweza ikaamua kuwamaliza watu wake eti kwa sababu ya chanjo. Maana yake hizi chanjo ni salama 100%, na sisi tunaiamini serikali yetu. Kwa hiyo tumia nafasi hii kutoa wito kwa wazazi, kachanjeni watoto ili waweze kuwa salama. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, ninashukuru sana, na mimi nataka nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tutashirikiana sisi kama viongozi na timu nzima ya uchanjaji ili kusudi zoezi hili liweze kufanikiwa asilimia kubwa sana, kama sio asilimia zaidi ya 100 basi iwe zaidi ya 150.
Najua watoto hawa karibu wote wamepata chanjo, kwa sababu wanapata chanjo mara tu baada ya kuzaliwa. Lakini chanjo hii inayotolewa sasa ni ya dharura baada ya maambukizi kupatikana kwenye nchi jirani ya Malawi. Ilikuwa tarehe 17 kama sikosei, mwezi wa pili, nchi ya jirani ya Malawi ilionekana alipatikana mgonjwa, na kwa sababu tunapakana ile mikoa ya kule mpakani, walifanya uchanjaji mwezi wa tatu kama sikosei, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajikinga ili maambukizi yasije yakaingia nchini. Lakini baada ya hapo serikali ikaona ni vema kufanya uchanjaji wa dharura kwa watoto wote kujiridhisha, kwa sababu mmoja akishakuwa na maambukizi, uwezekano wa kuambukiza wenzake hata kama wamechanjwa ni mkubwa. Kwa hiyo serikali ikasema ni watoto wote bora wakachanjwa kwa dharura ili kuhakikisha kwamba watoto wanakingwa. Na madhara ya polio ni mabaya sana, kwa sababu moja ya madhara yake ni aidha kupoteza uhai au kupata ulemavu ambao ulemavu ule unakuwa ni wa maisha. Sasa mtoto akishakuwa mlemavu kuanzia bado ni mdogo, maanake tunamtengenezea mazingira ya kuwa na maisha magumu tokea akiwa mdogo mpaka mwisho wa uhai wake, jambo ambalo kimsingi si jema sana. Ndio maana serikali ikaona ni muhimu kuhakikisha kwamba watoto wote wanachanjwa, na ndio maana kampeni hii inasema ni nyumba kwa nyumba, pamoja na kuwaalika wazazi na walezi kuwapeleka watoto kwenye maeneo ambayo chanjo zitakuwa zinapatikana, lakini wale wataalamu wetu wa uchanjaji watakuwa wanapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba watoto wanachanjwa na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa. Lakini maelekezo pia yanasema kwamba kama kuna mtoto ambaye ni zaidi ya miaka 5 ambaye labda kwa ghafla amepata ulemavu kwa hapa karibuni, basi nao watolewe, wapelekwe kwa wataalamu wakachukuliwe vipimo ili kujiridhisha ni nini kwa mfano chanzo cha ulemavu ule, ili kusije kuwa labda amelemaa kwa sababu ya kuwa ameambukizwa polio, ili tuone ni namna gani au hatua gani zitachukuliwa kuhakikisha kwamba anatibiwa na hatimaye punguza au kuondoa maambukizi kwa watoto wengine. Kwa hiyo kimsingi hilo ndio swala la msingi, kuhakikisha kwamba watoto wote wanachanjwa, kujiridhisha kwamba hakuna anayebaki, kwa sababu hii ni chanjo ya dharura, kwa sababu tunajua watoto wengi wamechanjwa kwenye zile chanjo za kawaida, lakini kwa sababu uchanjaji huu ni wa kidharura, ndio maana tunasema inakwenda kwa kaya kwa kaya kuhakikisha kwamba watoto wote chini ya miaka 5 wanapata chanjo hii na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Hatuachi mtoto akaathirika na polio na kuwa mlemavu wa maisha yake, na hatimaye manake nguvu kazi inakuwepo, lakini ambayo haina tija. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaamua, kama alivyosema mwenyekiti, serikali haiwezi kutoa chanjo ambayo ni ina athari kwa watu wake kwa siku moja au hata siku yoyote ile. Kwa hiyo serikali imejiridhisha ni chanjo ambazo ziko salama na imekuwa ikitumika miaka yote, sio kwamba ni chanjo mpya. Ni chanjo ile ile ambayo wanakuwa wanapata siku zote, lakini hii tunasema ni chanjo ya kidharura kuhakikisha kwamba tunajilinda na maambukizi ambayo yameonekana kwenye nchi ya jirani yetu, ili watoto wetu wasije wakaathirika. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru na niwapongeze na nitoe wito kwa wazazi wengine huko mitaani kote wajitokeze kwa wingi kupeleka watoto wao ambao wako chini ya miaka 5 wakapate chanjo hii ambayo ni salama kuwaokoa au kuwalinda watoto wetu Wasije wakapata madhara yanayotokana na maambukizi ya polio.
Mimi nitumie tu nafasi hii kuwaasa watumishi ambao tunakwenda kusimamia zoezi hili tukafanye kazi kwa uadilifu. Sisi tumewaamini, kwa hiyo tunaomba mkatekeleze wajibu wenu kwa kuzingatia taratibu zote zilizowekwa. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kuja kutuzindulia zoezi letu kwa siku hii ya leo. Vile vile niombe wazazi wajitokeze kwa wingi kuleta watoto wetu wapate chanjo ambayo kwao ni kinga dhidi ya ugonjwa wa polio.
Kwa jina naitwa Amina Stambuli Osman. Mimi kama mimi, serikali naishukuru kwa kutupatia hii chanjo ya polio kwa sababu inawakinga watoto kutokana na magonjwa haya yaliyokuja. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutupatia chanjo hii.
Majina naitwa Mama Patience. Nashukuru sana serikali kwa kweli, huu ugonjwa wa polio hautaenea, imeshaukinga hivyo, na ninaambia wazazi wenzangu wawalete watoto kwa ajili ya kuchanja.
Mimi nitumie tu nafasi hii kuwaasa watumishi ambao tunakwenda kusimamia zoezi hili tukafanye kazi kwa uadilifu. Sisi tumewaamini, kwa hiyo tunaomba mkatekeleze wajibu wenu kwa kuzingatia taratibu zote zilizowekwa. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kuja kutuzindulia zoezi letu kwa siku hii ya leo. Vile vile niombe wazazi wajitokeze kwa wingi kuleta watoto wetu wapate chanjo ambayo kwao ni kinga dhidi ya ugonjwa wa polio.
Grey Hyera, mimi ni mratibu wa chanjo halmashauri ya mji wa Tarime. Kwanza kabisa napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuona ni namna gani jamii yetu ni vizuri ikakingwa dhidi ya janga hili la polio baada ya kuona wenzetu nchi jirani ya Malawi wamepata kisa cha mgonjwa wa polio. Tumeshajipanga vizuri, tayari vituo vyetu vyote vinavyotoa huduma za chanjo vilikuwa na timu kwa ajili ya zoezi hili, ambazo zile timu zitapitia nyumba kwa nyumba, lakini pia kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu ikiwemo maeneo ya masoko, stendi, kwenye taasisi kama hizi, taasisi zinazolea watoto, vile vituo vya kulelea watoto yatima na vinginevyo. Kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma pia kuna watoto ambao wamelazwa waliopo na umri chini ya miaka 5, na wao hatutawacha nyuma kwenye hili zoezi. Kwa hiyo timu zetu zimeshajipanga na tayari zoezi limeshaanza, wameshaanza kupita nyumba kwa nyumba, huduma imeanza kutolewa.